Naitwa Mohamed Saidi, mwalimu wa Masoko FC. Kuendea mchezo wa leo tumejiandaa vizuri sana kwa sababu mpinzani tunamjua. Ukiacha hilo kumjua mpinzani ni game ya knockout, kwa hiyo tumejiandaa kucheza knockout. It's not the first time kucheza knockout, kwa hiyo tunajua jinsi gani ya kuuendea huo mchezo wa leo. Tumeandaa kikosi vya kutosha, nafikiri tuache tuone burudani ilivyo ya mpira. Ni hilo.
Kwa majina naitwa Alois Kevin, ni mwalimu wa Beach United. Katika mchezo wa leo tumejipanga. Nimekuja kivingine kabisa tofauti na mchezo uliopita. Na imani watu wata enjoy mchezo mzuri, wata enjoy soka zuri. Kwa jumla mi ninawakaribisha. Tuangalie dakika 90 zinasemaje.
Kwa majina naitwa Abdulaziz Shahame. Kwangu ni furaha kuwa mchezaji bora wa mechi na siku ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru pia timu yangu, naishukuru kwa ushirikiano ambao wamenionyesha katika siku ya leo na kufanikiwa kuwa mchezaji bora wa mechi. Nashukuru sana.
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Wapinzani wangu wameniwini na wameshinda. Hilo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wametoka uwanjani salama, hamna aliyeumia. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Jambo la pili ni mchezo na matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kusuluhu na kuna kufungwa. Nimetolewa kwenye mashindano sio niseme kwa vigisu au kwa ubaya, tumetolewa kiuhalali kabisa. Kwa jumla mimi namshukuru Yusuf Kilonga, aendelee na moyo huo huo. Tunaenda kujipanga kwenye mashindano ya msimu ujao. Najua tutakuja vizuri zaidi.
Naitwa Mohamed Saidi, kocha wa Masoko FC.
Nashukuru Mungu, dakika 90 zimetamatika kwa kupata ushindi. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba tumekuja na plani ya kushinda. As game ya knockout ilivyo zinajulikana, tulifanya mistake last game, kwa hiyo tumerekebisha kwa asilimia kubwa na imepelekea kupata ushindi. Nafikiri hii tumeshamaliza, tunaangalia next game nani tutakutana naye baada ya draw na tutakutana naye ya nafikiri ni hivyo.